Yake. Mi maisha ya watu si inanipea stress. Yaani siku hizi niko na roho mbaya, roho mbaya. Hadi inanipea pressure. Nikiona tu mtu akiendelea kwa maisha yake, mazee nasikia wivu, roho mbaya.
Mhm.
Yaani ai, yaani ai, mazee sitaki tu kuona mtu akiendelea kwa maisha.
Na si poa by the way.
Kwanza kuna huyu tumejaribu kumpea roho mbaya lakini ni kama haifanyi kazi. Akothee. Akothee mazee tumejaribu kumtusi, tumejaribu kumfanyia vitu wapi Twitter tunamtusi.
Boss lady.
Mazee asikii. Kwanza alafu kuna huyu Betty Kyallo venye anasemanga Budesco, kuna kibudesco. Mazee inaniuma. Naingia Twitter na mtusi. Yaani roho mbaya. Yaani alafu nikitusi mtu, nikimwonea wivu nasikia raha, nasikia tu tamu inateremka. Mazee kwanza Bahati, guys, tumemtusi, tunamtusi. Kuna siku kwanza tulimwambia ati yeye ni mtoto wa Diana. Ili ni bamba. Nasikianga raha yani wivu.
Really, really.
Yaani nasikianga raha yani. Ai, hii wivu basi. Ai, sijui hii wivu itanipeleka aje. Lakini na eh?
Lakini wewe, maisha ya watu inawasumbulia nini? Si muishi maisha yenu? Mbona inawauma?
Ni kuna siku sikia tu tamu.
Si uishi yako tu watu wakusikilie wivu pia.
Ah.
Okay, anyway, you are leaving. I have something for you.
Mhm. What's that?
Chukua hii.
Hii ni nini sasa?
Ni dawa ya wivu.
Dawa ya nini?
Enda ukameze, eh?
Mhm.
Ndio upate kujua maisha yako ni yako, ya wengine ni ya wengine. Ndio umeze hiyo dawa itakupunguzia wivu.
Sawa.
Get out of my house.
Lakini hiyo wivu ni tamu yani.
We nitokee, nitokee tafadhali.